Kocha wa Majimaji kupata hisia zake. Mwalimu, pole.
Tushapoa.
Timu imeweza kushuka daraja, mipango yenu sasa kuhakikisha mnacheza daraja la kwanza na kuweza kuhakikisha mnarejea ligi kuu iko vipi?
Hiyo itakuwa mipango ya uongozi kwa sababu mimi contract yangu nadhani inamalizika mwezi huu. Kwa hiyo sijui kama nitakuwepo au sintokuwepo.
Makosa ni yapi ama labda unaweza ukafanya review kwa uchache, wapi mlikosea na wapi unadhani ukiondoka unatakiwa uambie warekebishe ili waweze kurejea ligi kuu?
Cha kwanza tumevuna tulichokipanda, tulistahili kabisa kushuka daraja kwa sababu tokea tuko kwenye pre-season timu yetu ina migogoro wachezaji na uongozi kutokana na maslahi yao. Viongozi wanaahidi wachezaji pesa ambazo watawalipa afu baadaye hizo pesa zinakuwa hazionekani. Kwa hiyo wachezaji wanakuwa wanadai mwanzo mwa ligi mpaka mwisho mwa ligi. Na mchezaji anapokuwa anadai lazima anakuwa na stress, na mpira anahitaji mtu awe yuko comfortable kwenye kila kitu.
Kwa hiyo kwa hali hiyo mpaka kufikia mchezo wa mwisho ndo rasmi timu inashuka, unaweza ukawashukuru wachezaji kwa kujitoa
Nawashukuru sana wachezaji kwa sababu wale ambao walikuwa hawana moyo wameondoka. Kama unavyoona wachezaji tuliomaliza hapa takriban wachezaji 11 kikosi cha kwanza wote waliondoka kabla ya dirisha dogo.
kwa msimu, kwa mzunguko unaofuata ama walivyoshuka huko chini. Umezungumza kwamba we mkataba wako unaisha, kwa wanasongea sasa walipokosea na masuala ya kurekebisha, labda unaweza ukatoa ushauri gani?
Viongozi wanatakiwa wajitathmini, wawachukue wachezaji kulingana na uwezo wao, wasimdanganye mchezaji kwamba tutakupa kikubwa wakati kikubwa hawana. Wamwambie kile walichokuwa nacho kwamba sisi tuna 2000 tunaomba cheze timu yetu. Akikubaliana nao utakuwa hakuna migogoro. Lakini unapomwahidi mtu nitakupa milioni 2, alafu milioni 2 yenyewe haipati, unapomwahidi tayari anaingiza katika mipango yake ya maisha yake. Kwa hiyo lazima utamvuruga tu mpaka mwisho.
Shukrani mwalimu na kila la heri.
Shukrani sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.